Waraka wa Yuda ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 5. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda anatoa onyo kwa watoto wake, anasema ya kwamba nimewaandikia habari za wokovu, lakini nisingependa niache kuandikia haya ya kwamba muweze, anasema nisingependa niache kuandikia haya ili kuwaonya. Kuwaonya, wanapewa onyo, sio ombi. Maana nikikuomba bado kwamba kuna watu wamejiingiza kwa asili ndani ya hiyo neema, lakini wanamkana Yesu Kristo na wanamkana Mungu aliye hai. Sasa ikiwa kwenye mstari wa 5 nakuja kusema kwamba na mnajua vizuri kwamba alipowatoa watu wale wa Israeli Misri, Mungu alipowatoa Misri wana wa Israeli, alipofika njiani aliwaangamiza wale ambao walikuwa waamini. Aliwaangamiza wale ambao walikuwa waamini.
Amen.
Sikiliza, sio kwamba hawakutoka Misri, walitoka. Shida sio wewe kuokoka, shida sio wewe kuokoka, shida sio wewe kumkiri Yesu kuwa ni Bwana. Hata wana wa Israeli walitoka Misri, walitoka Misri, walitoka Misri, walitoka Misri, wakaja pamoja na Musa, wakavuka bahari ya Shamu, wakaja pamoja na Musa, wako jangwani, wakasahau kabisa, wakashindwa kuamini ile nguvu iliyowavusha kwenye bahari ya Shamu, wakashindwa kuamini ile nguvu iliyowatoa Misri. Ni kama wewe sasa, ni kama wewe sasa unavyosema ya kwamba nguvu ambayo siioni haiwezi kuniokoa, ngoja nitafute mafuta ya upako, ngoja nitafute keki za upako, hivyo ndio vinaweza kunisaidia. Anasema ya kwamba aliwatoa Misri, aliwatoa Misri, aliwavusha pia bahari ya Shamu, lakini anasema aliwaangamiza wale ambao walikuwa waamini, ambao walikuwa waamini nguvu zake.
Amen.
Shida sio umeokoka, shida sio umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Shida ni kwamba unaendeleaje na imani uliyoipokea ile siku ya kwanza. Umeambiwa tubuni na kuiamini Injili. Anayekwambia hajakupa kichupa cha upako, hajakupa kichupa cha upako. Umefika baada ya miezi miwili mitatu, unasema nimechoka kuomba Bwana. Pale kuna nabii ana mafuta na stika za upako pale, unaamua kupitia. Mimi simpendi, lakini tu nachukua stika tu, stika tu, stika tu.
Amen.
Simpendi, lakini tu maji, maji, maji tu, maji tu, maji tu. Maji tu, maji, maji. Simpendi, lakini ile keki bwana. Keki, unajua keki bwana.
Nayonunuaga mimi naona sio tamu sana, sio tamu. Sio tamu. Sasa shida sio kuokoka, shida sio kumpa Yesu maisha, shida ni kumaliza safari ulionayo na imani uliyoipokea siku ya kwanza. Anasema aliwatoa Misri, lakini alipofika mbele jangwani aliwaangamiza waliokuwa hawaamini. Hao na wao walikuwa katikati ya watakatifu, walikuwa wakisema na mimi nimeokoka. Hao walikuwa katikati ya watakatifu, walikuwa wanasema na mimi niko kanisani, nami natoa sadaka, nami namgusa mchungaji wangu, nami nataka baraka za Bwana, nami niko katikati ya wale waendao mbinguni. Yuko kanisani, lakini hakujua kwamba jangwani ataachiliwa nyoka waweze kumwangamiza. Ameshatoka Misri, kashatoka dhambini, lakini anakuja kupotezwa na hao wanaowaongoza. Anasema wawaongozao ndio wawakoseshao, na wanaoongozwa na hao wameangamia. Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Umepokea maongozi mengine tofauti na yale ya kwanza, ukasema we niache Bwana kidogo, niache kidogo, niko hapa kanisani kwetu hapa, tazikwa, nikifa nipate kuzikwa vizuri, au nikipata msiba nipate company, lakini mimi natamani ibada iishe haraka niende zangu kwenye mafuta ya upako. Ibada iishe haraka nikakanyage mie. Umefariki rafiki yangu, umefariki. Hii Mungu anapoachilia neema ya maarifa hiyo, maana yake uweze kuelewa kabisa, uweze kuelewa dhahiri ya kwamba saa imefika, uweze kuelewa dhahiri ya kwamba majira ndiyo haya, ya kwamba nafasi ulionayo ni ndogo. Heri uweze kutubu, uweze kurejea tena upya, uweze kutengeneza na Bwana, maana majira ndiyo sasa. Haleluya, ndiyo sasa, ndiyo sasa, majira ndiyo sasa.
Amen.
Tukutana na mtumishi wa Mungu mmoja, sio mtumishi ndani ya shamba la Bwana, ni mhudumiwa, binti tu mdogo, binti mdogo, anakwambia mtumishi, na hili na hili na hili na hili na hili na hili. Lakini nilipokutana na mtumishi fulani aliniambia hayo maagano aliyeyafanya ni mume wako. Sasa mume wako alivyokuwa anafanya hilo agano, alilala na dada yake ili hilo agano lisimame, akalala na dada yake. Kwa hiyo sasa, huyo ni mtumishi anamwambia, kwa hiyo sasa, kwa sababu alifanya hilo agano kwa kulala na dada yake, na wewe ili uvunje hilo agano unatakiwa utafute mwanaume wa kulala naye. Alafu akarahisisha akasema, unajua ukimtafuta mwingine anaweza katangaza, lakini sisi waga tunaficha siri, huwa hatusemi. Mtumishi huyo huwa hatusemi. Kwa hiyo yapo mafuta maalum, yapo mafuta maalum. Hayo mafuta utaenda nitakuletea siku nikija. Maana binti aligombana na mume wake, ikabidi arudi nyumbani. Mama yake naye macho hayaoni vizuri. Sasa jamaa huyo mtumishi anamwambia nitakuja nyumbani kabisa, kuna mafuta maalum nitakuwa naye. Hao mafuta sitaki mimi kuyafanyia chochote, wewe mwenyewe ndio unatakiwa uweze kunipaka wewe peke yako. Anamwambia mtumishi, haoni kama italeta shida kwenye huduma yako? Anakuambia hapana, hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ameamua kuachilia hiyo, kwa hiyo wala usijali.
Haiwezi kuleta shida. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanajifanya, wanajigeuza wawe sawa na watumishi wa Kristo. Wapo ambao wameagizwa na malango ya kuzimu ili kuweza kuharibu kanisa la Bwana. Awame wala na jamaa akaja kweli na chupa ya mafuta kweli. Binti akanyamaza kuendelea kuniambia, nikasema endelea. Akasema ilikuwa hivyo. Kaambia endelea. Ilikuwa hivyo. Nikamwambia sema kila kitu. Akafunguka kila kitu. Nikamwambia sawa. Je, kama huyo mtumishi wa Mungu na ulimwamini kabisa amefanya hivyo, unadhani kuna sauti ya mtumishi wa Mungu yeyote, hata kama atakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, utakayemsikia na kuweza kumwelewa sawasawa? Binti akasema kwa muda mrefu imenibidi nikae bila kusali, bila kwenda kanisa lolote, kwa sababu ndani ya moyo wangu nilivunjika. Nikamwambia alikwambia maagano ndio yatavunjika ukilala na yeye. Akamwambia haya, sasa hivi mwezi wa ngapi? Anakwambia sasa hivi mwezi wa pili yamevunjika. Anakwambia hapana, ndo kwanza hata kupiga simu mume wangu apige. Nikasema okay, hiyo imeshakuwa hasara tayari kwenye ufalme wa Mungu. Nikasema hayo mafuta haujakaribisha Sodoma na Gomora, hayo mafuta vipi? Maana si rahisi, si rahisi. Mtumishi anakwambia anakuja na mafuta na mafuta maalum, mafuta. Kaambia Sodoma na Gomora haijaingia ndani ya maisha yako. Asema hapana, ila alikuwa anataka Sodoma na Gomora nikakataa. Ha! Mtumishi wa Mungu anataka Sodoma na Gomora. Ndio maana asubuhi ya leo nasema na wewe kwamba si kila mtumishi wa Mungu utakayemwona kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Watajulikana kwa matunda yao, watajulikana kwa matunda yao. Ndio maana Paulo anasema sitaacha kupambana nao, sitaacha kupigana nao, sitaacha kusema jambo lolote ambalo wanalifanya jambo baya, kwa sababu napambana nao, nashindana nao, wasije wakapata nafasi ndani ya maisha yenu, kwa sababu hao wanajigeuza kuwa kama sisi, lakini sio mitume wa Mungu aliye hai, sio mitume wa Yesu Kristo. Hao ni wa baba yao Ibilisi, maana hata shetani huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Leo hii juzi nikawa hapo Mwenge, hapo stendi, Roho akanikalisha kwenye mafuta. Kumbe walio wengi pale wanafanya biashara ya mafuta ya upako. Wafabia, nikapita humo, kesho yake naitwa, wakaanza kuongea, wakaanza kuongea. Sasa akaja mtu mmoja, sasa unajua mtumishi wa Mungu, usi unakemea namna hiyo, wewe fundisha fundisha tu, halafu ile fundisha yani mtu tu aelewe. Ni kaambia sikiliza, nilichopewa mimi sicho ulichopewa wewe. Nilichopewa mimi ni kubwatuka mbele ya yeyote, haijalishi cheo, haijalishi mamlaka alionayo. Chochote ambacho Kristo ameachilia ndani yangu nitakiachilia kadri atakavyo. Unajua kweli hata mimi ni wa madhabahu hizo, lakini kiukweli lile somo la jana bwana nilifungua nikasema sawa, kama umefunguka toka huko. Ikiwa mtumishi wa Mungu anasema ni mtumishi wa Mungu, alafu anatumia nafasi ya huduma kupata Haja ya uzinzi wake, kupata haja ya moyo wake mbovu uliojaa uovu, alafu bado namuita mtumishi wa Mungu na kuambia hivi, heri yale macho ambayo yanaona na yale masikio yanayosikia ya kwamba iko saa na yako majira ambayo yanakuja, na hayo majira hayako mbali yako sasa. Anasema saa yoyote mwana wa Adamu anakuja kama umeme. Utakuwa umejiandaa namna gani? Utakuwa umejiandaa namna gani? Ndio maana anasema asubuhi ya leo utengeneze na Bwana, utengeneze na Bwana, geuka upite njia iliyo sawasawa.
Amen.
Ndio maana nikakwambia haijalishi kwamba ulishamkiri Yesu kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo yeye haimsumbui. Alipowatoa Misri, wasioamini alienda kuangamizia jangwani, kawaangamizia jangwani, wakati na wao walikuwa ndani ya nyumba ya kumla mwana kondoo, walikuwa pamoja na wao, walikuwa walimla mwana kondoo pamoja, lakini walifikiriwa mbali jangwani.
Amen.
Shida sio kumkiri Yesu, shida unamalizaje imani uliyoipokea ya Yesu Kristo? Unakuwaje na mwisho ambao umejaa hiyo imani haikupungua, haukugeuka ukaenda kwenye makanisa ya upako, ya mafuta ya upako, keki si takataka za upako, haukwenda hapo. Umebebaje imani yako? Umelindaje imani yako? Umewezaje kuilinda? Maana itafika saa unaweza ukatoka Misri ukaenda kufia jangwani. Heri ugeuke utoke huko, na Yesu Kristo anakuja. Maranatha. Inawezekana ulishaokoka na lakini mafuta ya upako, yani wewe ndio ulikuwa huambiwi chochote, lakini kwa moyo kuwa mgumu, pengine unaweza ukasema unanipotezea muda. Ila kwako wewe ambao umesema kwamba naamua kubadilika, na nikifika nyumbani au mafuta ya upako tupilia mbali, mwagilia mbali huko, kila vitendea kazi tupilia mbali. Wewe unayesema niko tayari sasa, kwa sababu nimejua ya kwamba Mungu kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 anasema yeye hakai kwenye mahekalu yaliyofanywa.